Wimbi la simanzi limetanda ni katika kivuko cha Kigongo kilichopo wilayani Misungwi hapa mkoani Mwanza. Ajali mbaya imehusisha gari aina ya Hiace ambalo linafanya shughuli zake kati ya Nyegezi Mwanza na Kigongo hadi Sengerema na kuondoka na maisha ya watu 12. Imethibitishwa kwamba gari hilo ambalo lilikuwa linatoka jijini Mwanza kuelekea Sengerema limedumbukia ziwani Victoria baada ya kupata hitilafu kwenye mfumo wake wa breki. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ahmed Msangi anasema gari hilo limepata shida mita chache kutoka geti la kuingia kivukoni hapo, hali iliyosababisha kugonga mageti yote mawili na kufululiza moja kwa moja hadi majini.
Kwenye muda wa saa 5:30 kwenda 6 kasorobo hapa katika kivuko hichi kuna gari ndogo, ikiwa na maana basi ndogo, minibus ya namba 229 DDW Toyota Hiace, ilikuwa ina abiria kuwaleta hapa. Nadhani ilikuwa ni madhumuni ya kuwashusha ili waweze kuendelea na safari kwenda Sengerema, sababu hii Hiace ni inatoka Nyegezi kuja hapa Kamanga Ferry. Sasa kwa taarifa no, Kigongo Ferry. Kigongo Ferry. Sasa kwa taarifa za mapema ambazo tumezipata ambazo tunaendelea kuzifuatilia kufanyia uchunguzi, inasemekana gari hiyo wakati inaingia eneo hili ilishindwa kusimama pale kwenye geti. Matokeo yake ikagonga geti la kwanza, ikaendelea ikafika kwenye eneo la pili ambapo kuna uzio, lakini uzio huo ni wa kitambo, nao ikakata ikaja huku, matokeo yake ikawa imeingia ndani ya maji, na ndani kulikuwa kuna abiria. Bado hatujafahamu sana, ingawa kwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi tunavyoambiwa, ingawa bado wanaendelea kutafuta kama kuna watu wengine wamebaki, ila taarifa ambazo tunazo kwamba kuna watu wawili ambao bado wamebaki humo ndani, wanawatafuta ndani ya maji. Ila katika ajali hii imesababisha majeruhi ya watu watatu ambao ni watoto, mmoja wa kike na wawili wa kiume. Lakini vile vifo kusababisha vifo vya watu 11.
Hadi tukienda hewani, jumla ya miili 12 ilikuwa imeopolewa na watu watatu wakiwa bado hai na wakakimbizwa kupata matibabu. Mmoja kati ya watu waliozama majini hapo kusaidia katika zoezi la uokoaji, Amos Stephen, anasema anasikitishwa kwamba walilazimishwa kutoka ziwani humo na kuagizwa kwamba wasubiri wataalamu kutoka jijini Mwanza.
Hawa maji wana maji eh.
Wana maji tu
Sasa kwambia sasa kama wana maji hawapo, sisi tufanyeje? Sisi tujaribu jinsi tunavyojua sisi. Basi baadaye tukawa tukameingia tu kwa kutumia nguvu. Kuna suma mmoja ndio alikuwa anakataza anapiga watu fimbo. Sasa akamwambia sasa unatukatalia sasa, mbona hao wana maji mbona hawajaja? Sisi tuache sisi tuingie.
Naam.
Tukawa tumeingia sasa tukaanza kuokoa watu. Kwanza tuliingia tukafunga gari. Ilipofunga gari basi ndo tukaanza kuokoa watu, tumeokoa watu kama watatu walio hai. Sasa baadaye tukachukua watu hao tukakuja tukaanza kuokoa, tukaanza kufunga ile gari tukaanza kugeuza, tukaanza kutoa watu hao mili tukatoa, basi kwa wametoa pale, baadaye gari ikawa imevutwa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmeokoa jumla ya miili mingapi?
Mili inaweza kufika 11.
11. Aidha, meneja wa wakala wa ufundi na umeme mkoani Mwanza Ferdinand Mashamo anasimulia baadhi ya visa kivukoni hapo.
Tumeshapata matukio yapatayo matano ambayo hasa ya haya yalikuwa yanahusiana na magari yanayoingia kwenye kivuko. Hili halikuwa lina safari ya kivuko, lakini kwa magari yanayoingia kwenye vivuko nako tumepata hizo kesi nyingi sana. Jana kumetokea kesi ya gari moja kule Busisi upande wa pili kule, nayo ilikosa breki ikaja ikajigonga kwenye lori, ikajigonga ile cabin yote imeharibika. Na juzi tena kulitokea gari moja ya Fuso naye ikakosa breki ikaenda kusimamia kwenye mlango wa kivuko. Tarehe 24 mwezi wa 9 na lori ilikuwa na mahindi magunia 200 lilikuja hapa likashindwa kusimama, likasukuma kivuko kikaenda kwenye maji. Kwa hiyo gari lori likawa limesimamia upande ile sehemu ya nyuma ya lori na matairi yananing'inia kwenye maji. Kwa hiyo ni rai yangu tu nitoe kwa wenye magari kwamba ni vizuri kuhakikisha gari ni nzima, sehemu zake zote zinafanya kazi, kwa sababu inahatarisha maisha ya wananchi.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella Anatoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri kuwa na uelewa wa kufanya maboresho ya mara kwa mara, lakini pia kuwapa pole watu wote walioathirika na mkasa huo kwa njia moja au nyingine.
Na taarifa zinazotolewa ni kwamba bado kuna uwezekano wa watu wawili wengine. Sasa kwa muda ulivyopita hatutegemei wawe hai, lakini tunasema ni maiti, lakini bado lolote linawezekana. Inawezekana wakatolewa hai, hatuwezi kusema mpaka hapo itakapoonekana. Kwa hiyo unaona wenyeji hapa ambao ni wazamiaji na polisi na fire wanahangaika kuona, maanake wametusaidia kutoa baadhi ya watu vile vile na vitu, lakini na gari mnaiona kama imetolewa tayari. Kwa tuko hapa wote, tunachotaka kufanya ni kuona mpaka mwisho kitatokea nini, lakini kwa niaba ya serikali nitoe pole kwa familia za marehemu.
Kutoka hapa Kigongo Feri wilayani Misungwi, nikiripotia MCL Matukio, jina langu Jonathan Musa.